Sasa hivi tunao kwenye mitandao watu ambao anaonekana ni tajiri, lakini hakuna namna ambayo unaweza ukaelezea hivi ameupataje utajiri. Ni bilionea, ni kijana, hujui biashara yake na unamuona ana vitu vingi and unaona ni utaratibu ambao imekuwa kama ni culture, tunaamini kabisa hao watu, huyu mtu ni tajiri.
Ndio nachokwambia, tunaharibu mifumo, tunatengeneza mfumo mwingine utakao tugharimu. Mtu kama huyo anatakiwa aitwe na mamlaka, ahojiwe, aeleze, unawaonyesha watu hela unazitoa wapi? Kwa sababu ukiacha tu anapanda mbegu ambayo kwa vijana kuija kuitoa baadaye itashindikana. Unawafanya watu waone kumbe mtu anaweza kutajirika kwa njia rahisi bila kujishughulisha, kwa sababu waonyeshi kazi. Pesa ni matokeo ya investment. Wewe umeinvest nini? Unawaonyesha watu marundo ya pesa yametokana na nini? Kila mtu angetamani kuwa nayo, lakini huwaonyeshi yule mchakato unaokuletea hayo. Kwa hiyo tunaharibu, tunajenga mfumo mwingine wa kizazi ambacho kitataka utajiri bila kutoa jasho, kitataka mafanikio bila investment, bila kuwekeza, bila nini? Kinataka mafanikio bila kuvumilia changamoto.
Kizazi cha matokeo.
Ndio ninachokuambia, ni kizazi, tuko kwenye kizazi cha hisia kinacholisha hisia kabla ya ufahamu. Tuko kwenye kizazi kinachopoteza uvumilivu, ndio maana hata ndoa zitabaki hadithi. Tuko kwenye kizazi ambacho hakitaki kusumbua akili. Kinataka mambo laini laini, mazuri mazuri ambayo hayasumbui akili. Tuko kwenye kizazi ambacho hakitaki kuinvest kwenye maarifa. Kinatafuta taaluma kama alama ya sifa fulani.
Identity. Kwa hiyo taaluma imekuwa ni identity.
Lakini mtu hayuko tayari kuacha hiyo identity aingie kwenye maisha halisi bila kujali amebeba identity gani.
Okay. Sasa hii mifumo miwili ya nchi na ya familia.
Ndio.
Uliniambia unaweza ukatoka kwenye mfumo sahihi wa familia ukafika kwenye mfumo huu mwingine unaoendesha utawala, ukakuta umekushape tofauti.
Ndio. Ndio.
Kipi kimetengeneza kingine?
Swali ni zuri. Kwa mifumo yetu tunayoishi, kwa mfano, hivi Tanzania hapa kuna mwongozo upi wa watu kuendesha familia zao? Ulishawahi kuusikia?
Tumepata wizara ya vijana juzi.
Sawa, ndio nasema. Umewahi kusikia hata vijana wanafunga ndoa wanapewa miongozo?
Hatuna.
Wanafundishwa mambo si send off, si bag part, si nini, wakaambiwa jifunzeni haya ili uwe ndio mwongozo wa kila familia, tutengeneze Watanzania wanaofanana kwenye sifa fulani.
Israel wanayo hiyo.
Ndio nachosema sisi hatuna. Kwa hiyo kila mtu anajifanyia kwenye familia yake. Kwa hiyo mnapotoka huko mnakuja mashuleni ndio mnaanza kuwa shaped na taasisi za elimu. Unaona Wachina wako hivi, sio kwamba Wachina wezi hawapo. No. Sheria zimewekwa kali na zinasimamiwa kulazimisha watu wa develop tabia fulani ambayo inatakiwa kwa maendeleo yao. Na nielewa. Bila hivyo hatuendi, hatuwezi. Lazima kuwe na mfumo, familia zote ziendeshwe kwa mifumo hii. Wakati unasema ujamaa na kujitegemea, Watanzania walikuwa hivyo. Mtu anaamka asubuhi anaenda kulima, halafu anaenda shule. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda kilimo kwa maana ya kulima na mkono ambavyo sio kazi ya maana.
Na shule zilikuwa na mashamba.
Na shule zilikuwa na mashamba. Ina maana kuna sifa fulani zilitengenezwa ndani ya hao watu ambao ndio leo vizazi vinavyoishia miaka ya 50 kwenda mbele. Vikitoweka hivyo vizazi tutabakiza nini? Kwa mfano, nilikuwa nafikiria tu hata jana. Watoto wanahangaika lishe. Shule hata ingekuwa mjini hakuna makopo ya kuwafundisha kupanda mboga mboga.
Yapo yamejaa maji kila siku.
Shida sio hiyo mboga, shida ni kutengeneza mtu anayethamini mboga mboga kwa ajili ya afya yake, ambaye hata subiri kuinunua hata kama anaishi gorofani anadhalisha kwenye kopo. Unanielewa? Yaani shida sio nafasi, shida ni wewe ulivyo. Mfumo unakutengeneza kiasi kwamba yani unakuwa unaweza kuona fursa mahali ambapo wengine hawaoni, kwa sababu fursa haionwi na macho, inaonwa na akili. Akili inayoona fursa inatengenezwa na mfumo. Kama tunajenga watu ambao hawawezi kuona fursa, wanaolalamika tu, wamejengwa katika habari ya kuombaomba, anapita kiongozi wamuombe, anafanya hivyo. Tunatengeneza ombaomba, tunatengeneza watu ambao wanaridhika kwenye kuomba, ambao sio sifa. Tengeneza mtu anayezalisha, ambaye ni productive, anayeona fursa mahali ambapo wengine hawaoni, anaweza kuanzisha jambo, yani anayeona yasiyoonekana afanye yasiyowezekana. Anayeweza kuanzisha jambo. Unajua Mungu ametupa uwezo wa kuona katika yasiyoonekana, kuona katika abstract. Yani mtu anaona ambapo wengine hawaoni ili awaletee wengi duniani wanufaike, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuona hayo. Lakini wanaoona wachache walete kwa manufaa ya wengi.
Hivi leo wewe ungeishi kwa kufanya utafiti wa mambo, uchunguzi, hutapata chochote. Kwa sababu kwenye eneo unalodili nalo hela hazitembelei huko. Lakini tukaendelea utaratibu, hata pesa zikatembea nyingi kwenye maeneo ya utafiti kwa mfano. Kwamba mtu anatafiti anagundua kitu, anazawadiwa. Zawadi ambayo kila mtu akiona nchi nzima angetamani aingize ubongo wake huko. Lakini leo tumebaki ku entertain music na football na vitu vya namna ambavyo ni vitu vinavyolisha hisia tu. Ndio maana tuna vijana wanaongea mpira asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu it's about entertainment, ni kuburudisha mwili. Ambapo sasa mazingira yetu yanataka watu wanaoishi kwenye logic za kisayansi ili waweze kuyatawala, sio? Unanielewa? Ukiwa na watu ambao wako kwenye hisia, hawako kwenye logic, watabaki kuwa ombaomba, watabaki kuwa shabiki na watumiaji tu. Watakutegemea wewe kama kiongozi wa kuombe, unatoa wapi ukawaombee nje?
Yeah.
Mungu hajatuumba kufikiri kwa kufanana. Hatuwezi kuleta maendeleo kama mawazo yetu yanafanana.
Kuna mtu mmoja hapa aliniambia, akaniambia kwamba watoto, umezungumzia hapa jamani, tuko na Abigail, tuko na Emmet, ni watoto wa Mwalimu Cosmas hapa. Hi. Nimependa utulivu wao, uliwaambia tulieni na wametulia. Kama ambavyo walikuambia tuje studio ukawaleta.
Ndio hivyo.
So huyo jamaa alikuwa anatuambia, ananiambia hichi kitu kwamba Marekani ukiona wanasiasa wanabishana, mtu anaweza akabishia mwanasiasa mkubwa tu na akawa salama, ni kwa sababu ni kitu kimeanzia kwenye familia zao.
Ndio.
Ni watu ambao wanatengenezwa kuargue.
Ndio.
Baba kwa nini, mtoto unamuelezea sababu na yani ni kitu ambacho anakuwa nacho. Kwa hiyo ukubwani anaweza. Ni mifumo.
Familia yoyote au jamii yoyote ambayo haina swali la kwa nini haiwezi kwenda popote. Kinachomfanya mtu afanye vitu ni kwa nini.
Why?
Question, hoji kila kitu. Mpaka uwepo wa Mungu hoji. Unanielewa?
Kuna watu
Mungu anaweza kusema na wewe kwa sababu unahoji. Usipohoji utakuwa fuasi na shabiki. Unanielewa? Majawabu yapo kwenye kuhoji.
Kwenye maswali.
Sasa watu wanaohoji wanatengenezwa. Wanatengenezwa nani? Familia. Tusitengeneze wafuasi kwenye familia zetu. Tusitengeneze washabiki. Tusitengeneze watumiaji tu. Watu ambao interest zao hakuna anayejali kiu yao, hawana uwezo wa kuhoji chochote. Kwa sababu hatukuumbwa hivyo. Kwenye akili yetu ukizoea kuhoji, utahoji mpaka mwili wako mwenyewe unauhoji. Kwa sababu lazima ujihoji. Usipo, yani mtu mzuri ni yule anayeuliza na kujiuliza maswali. Mtu yoyote asiyeuliza na kujiuliza maswali ni mfuasi, ni shabiki, ni mtumiaji ambaye hana pa kwenda. Sasa tunaongelea mfumo kwa mfano wa familia. Familia yako wewe ndio imekutengeneza kuwa hivyo. Wakati unazaliwa ulizaliwa na uwezo kwenye ubongo wako na kwenye mwili wako. Uwezo huo ukachukua vitu kwenye mazingira. Uwezo huo ukachukua vitu kwenye mazingira, ukachanganya na uwezo wako asilia, ukatengeneza Grayson. Sasa ni nini kilichokuzunguka kwenye miaka yako ya kwanza ya maisha? Kwa mfano, hakuna mtu alikufundisha kuongea Kiswahili.
Hamna.
Ni mazingira na uwezo uliozaliwa nao vikakutengenezea lugha. Hakuna mtu anakufundisha kuwa hivyo ulivyo. No. Ni mazingira na uwezo ulioukuta, uwezo wako wa kuzaliwa na mazingira uliyoyakuta yakakushape kuwa na personality hiyo. Kwa hiyo sasa mazingira yamekupa nini? Kuanzia nyumbani kwenu, baadaye unakuja kwenye taasisi za elimu, unalelewa tu. Baadaye unaingia kwenye jamii kwa ujumla na taifa. Wanaposema tunatengeneza sera, policy, ni maana yake wanataka watu wawe na quality fulani. Ndio maana yake. Wanataka watu wawe wa aina fulani fulani. Ndio maana wanabadilisha katiba, wanabadilisha sera, wanabadilisha. Tuwe na watu, kwa mfano, tunatakiwa tuwe na watu wanaojua biashara saizi kwenye dunia hii. Yaani jamii au taifa lisilo na watu wanaojua biashara haliwezi kwenda popote.
Na China ukubwa wake ni kwenye biashara.
Ndio maana yake tunatakiwa tuwe na raia wanaojua business, sio waliosomea biashara. Tofautisha.
Okay.
Unanielewa? Nenda kwenye vyuo, kuna vyuo vingi watu wanasomea biashara. Lakini unakuta hata nje ya hicho chuo kuna watu wanauza mahindi, hawasaidiki chochote na hicho chuo. Yaani ni chuo cha biashara na nje kuna wauza mahindi hawana faida yoyote. Na maana wanatoa taaluma ya biashara, hawafundishi watu kuwa wafanya biashara. Mtu anamaliza kusomea biashara degree, anatafuta ajira. Huyo mtu amesomea biashara, hajasomea kufanya biashara. Tuache kusomesha watu biashara, tusomeshe watu kufanya biashara.
Okay, jamani, I hope mnapata madini. Muda unakimbia lakini twende kwenye solution.
Yeah.
Is it too late labda? Kwa sababu nikiangalia, nikimrefer pia Frank alikuwa anasema kwamba mifumo tulionao Afrika tulirithi na tulikuwa tuna option ya kuchagua either tutengeneze mifumo yetu kama wenzetu walivyotengeneza, lakini tukasema no, tuchukue hii ya utaifa tulionao, tukajiita Tanzania, tukajiita Wakenya, Waganda na nini, nationalism movement.
Yeah.
Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunaishi, taifa lilikuwa ni a tribe, kwamba kwa tunaamini Wasukuma ni taifa la Wasukuma.
Yeah. Yeah.
Sisi kwa hapa Tanzania kulikuwa na Masukuma wengi sana.
Yeah.
So tukaja kukosa system moja ama format moja ambayo itatuongoza. Kuna uwezekano kweli tukapata hiyo system? Na je, kama ni uwezekano, unaanzia kwenye familia ama serikali ndio inaweza ikalazimisha familia ziishi namna fulani? Tuanzie wapi?
Serikali na sio kulazimisha, inaweza kutengeneza namna.
Okay.
Lakini napo mpaka mpate mtu anayeona kisichoonekana.
Okay.
Mpaka mpate mtu anayeweza kuona kisichoonekana na awe na power ya kukiforce. Awe na power ya kukiinfuse na kukisimamia kwa wananchi. Na aweke sheria kali, anaye violate awajibike na consequence watu waone. Hatimaye watu walazimike kufanya hata kama hawataki. Sasa tuna shida tu, interest nyingi ziko kwenye siasa. Ndio shida inaanzia hapo. Lakini tungeruhusu reality, kila mwenye mawazo ambayo yanajenga kusanywe. Halafu serikali waweke watu wa talk out na conclusion. Sio lazima wawe wana taaluma, si unanielewa? Watu ambao wameathirika na mambo ya nje wameyajaza hapo wakapeana ma PhD. Akiongea hata mkulima wa kijijini wazo zuri likusanywe.
Yeah.
Akiongea nani mara tuangalie ubora wa wazo, sio limetoka wapi. Sio mtu anatengeneza baiskeli ya maji unamuuliza alisoma chuo gani. Hatutaki mambo hayo. Nature haipakuliwi na watu mpaka upate taaluma. No. Nature inapakuliwa na talents. Taaluma inatakiwa ikuwezeshe kuipakua, kubomoa nature. Kama mtu ana uwezo wa kubomoa kwenye nature bila taaluma, angalia alichokileta kinasaidia nini? Chukua. Nakwambia tuna mifumo ambayo tusipoirekebisha tutakuwa watumwa wa watu mpaka mwisho.
Okay, la mwisho, kafara ya kubadilisha mifumo, kwa sababu mfumo nilichojifunza kuhusiana na mifumo yote, ukitaka kuibadilisha kuna kafara lazima uitoe.
Na lazima waelimishe hao watu. Kwa sababu tunasema hivi.
Utaumiza watu pia.
Nimesema hivi, ukitaka kuleta mabadiliko ya kweli washirikishe watu kuyaumba. It takes time na inataka nguvu na energy ya kutosha.
Okay.
Lazima uanze kuwashirikisha watu kuyaumba. Chini vitoto vidogo kunafundishwa mambo hayo. Interest. Katikati hivyo hivyo, juu hivyo hivyo. Baada ya miaka na ulenge miaka zaidi ya 40 kuanzia sasa. Sio mambo ya kisiasa miaka minne mitano, no. Mabadiliko hayaletwi hivyo.
Big result now.
Hivi kwa tunaanza na vitoto vidogo vidogo, tukilenga hivi baada ya miaka 40 ni mtu mzima. Huyo mtu akitengenezwa kuwa independent thinker, hata aje nani hata msikiliza. Ina maana wengi wanaweza kuishia jela, lakini matokeo yake mabadiliko yakatokea. Kwa sababu mabadiliko hayaji hivi hivi, lazima kuwe na sadaka. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza watu kwa mifumo. Kama mtu analea, unamleaje mtoto wako, unamuandaaje? Sio kulalamika tu. Watayarishe watoto kukabili change, kukabili ulimwengu ulivyo. Wanazaliwa ndani ya teknoloji. Kama huwaandai na hiyo teknolojia, wataharibika nayo. Usinungunike, teknolojia ipo na haiwezi kuzuilika. Unawaandaaje kuishi humo? Sio kwa kumzuia mtoto wako kutokuwa na smartphone, haitakusaidia. Mfundishe kuwa na nguvu ya kutawala hicho kitu,
Wow.
sio kumzuia.
Yeah. Kuna msemo mmoja unasema usiandae njia kwa ajili ya mtoto, muandae mtoto kwa ajili ya njia.
Exactly. Njia ipo, huwezi kuizuia. Sasa muandae kwa ajili ya hiyo njia, kwa sababu utaweza kupambana na upepo, naturally utavuma.
Nilikuwa nimesikiliza story kidogo kwa kumalizia ya Montessori ambayo shule yako pia inafuata huo mtaala.
Yeah. Ndio.
Nilipenda sana jinsi ambavyo nilielezewa kidogo na hawa jamaa kwamba nyinyi mtoto akiwa mdogo inabidi aanze kufanya, alafu akiwa mkubwa ndo aanze kuingiziwa vitu.
Vitu
Lakini sisi ni antagonistic.
ni hivi. Huo mfumo ni mzuri sana kwa sababu tena kwa watoto wadogo hapa kuwajengea ile wanasema ni materialized abstraction, ni dhahania iliyotiwa kwenye vifaa. Yaani unaposema kwa mfano kubwa, hiyo ni neno. Uhalisia wako unaupata wapi? Mpaka utumie kitu.
Ndio maana kuna watu wanajua Bunsen burner wamezichora tu, lakini hakuwahi kuzishika wala nini. Anafika chuo kikuu ndio anashika mouse ya computer eti ni computer science. Unapoteza muda. Kwa hiyo hata weza yule mtu atabaki kwenye nadharia tu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba mwanadamu ana milango mitano ya fahamu. Milango hiyo kazi yake ni kukusanya vitu, kuingiza kwenye ubongo. Kwa hiyo mtu anapojifunza kwa kutumia vitu, anapanua uwezo wake wa kujifunza zaidi. Kwa sababu ameitikia asili inavyotaka. Asili haikujiumba kujifunza kwa ubao na chaki tu.
Yeah.
Hata usipomfanyia hivyo mtoto anajifunza na matakataka na vitu vingine huko mtaani.
Kwa nini watu wanasita au kuna faida ya sisi kubaki hivi?
Ndio maana maisha hayako simple tu kwa aliyesoma. Maisha yako simple kwa yule anaye connect kwenye asili yake. Hata kama hana darasa. Fedha inamfuata mtu yoyote aliyefanikiwa bila kujali ana taaluma gani. Kwa sababu gani? Ni asili imeweka hizi siri, principles ambazo mataifa yaliyoendelea mengi yalizigundua miaka mingi iliyopita, wakawa wanaibuka wanasayansi ambao hata shule hazikuwepo. Mifumo tu ya namna ya watu kufikiri. Mtu amekaa mahali anaona apple inadondoka, anakuambia ni nini kimeidondoshea chini, kwa nini haikwenda juu?
Gravity ka.
Amezoea ku question, unanielewa?
Yeah.
Hiyo asili haijapita mpaka sasa ipo. Kuna vitu vingi havijagundulika kwenye hii dunia, vingi. Na wanaoendelea kuinvest kwenye hali hiyo ndio wanaotuletea vitu. Sasa sisi tumesha kabwa, tumebaki kuwa watumiaji na kufurahia wanachotengeneza, tutaishia huko huko. Hata dini hizi watu kuleta majawabu rahisi kwenye maswali magumu wazuiliwe.
Singapore. Miujiza.
Hatukatai miujiza, lakini katika mazingira gani?
By the way, miujiza ni real. Miujiza.
Inaweza ikawepo, kwa sababu unapoongelea habari ya Mungu hauwezi kuwa na majawabu ya Mungu. Ukishakubali kuna Mungu, hayo yapo, lakini sio katika namna hii ya element tunayodanganyika nayo. Kwa sababu huwezi kuishi kwa kutegemea muujiza ambayo wewe huna hiari, anayekupa huna amri naye.
Yeah.
Yaani huwezi kumwamrisha Mungu akupe alafu ni kitu nakitegemea. Huo ni ujinga. Yaani huyu ambaye unamtegemea kufanyie huna mamlaka naye. Sasa huwezi kumwamrisha chochote. Unawezaje kuishi katika hali hiyo? Kama atakupa ni yeye, lakini wewe unawajibika kutumia akili yako.
Yeah. Na mifano ipo. Singapore miaka 25 tu walibadilisha kila kitu na hawakuwa na chochote wakati wanajitenga na Malaysia, lakini ilifika mahali hata ukitupa publish tu jela.
Ya. Nakwambia hivi, hao walikuwa unajua tunaposema mifumo, hata jela ni mfumo. Ndio maana mtu akikosea anapelekwa jela, lengo sio akaadhibiwe, akalelewe, abadilishe tabia.
Yeah.
Tunanielewa? Sheria nyingi unazoona tumeziweka ni kwa sababu ya kutengeneza aina fulani za watu. Kwa hiyo mtu anayekosea tunampeleka jela, nia ni kwamba abadilike, ajifunze. Kwa hiyo yote hiyo ni mifumo ya kulea watu. Mnaweza hata kutumia majela hizo kutengeneza watu. Sio kuwa dampu pale wakae tu, watengenezeke. Ni kweli ni adhabu ajitenge na watu, lakini anatokaje huko akitoka? Lazima tuone, tujifunze kuona katika yasiyoonekana.
Yeah.
Otherwise tutaendelea kulia.